Bana, sisi tupo katikati ya jiji la Dar es Salaam na tupo kwenye mji ama jiji ambalo wanatokea wale watoto wa Kariakoo kwa maana ya Simba Sports pamoja na Young Africans. Tupo hapa tukipiga story na wadau wa michezo kuelekea game husika tarehe 4 pamoja na tarehe 5. Mandala, shabiki wa Simba Sports, naona amevalia hapa hii t-shirt yake imeandikwa kineki cha makombe. Sijui ni kombe gani ambalo yeye anahitaji msimu huu, huku nikiwa na mwana Young Africans ambaye yeye anatetea lile taji ambalo bado yupo nalo. Bana Mandala, hali yako ipoje kaka?
Ambie mwanangu. Hali safi. Nzuri, nashukuru Mungu, siku mpya tunakuja kupambana, unajua.
Eh bana, Januari.
Januari. Na tuliambiwa Januari ikifika tunaongoza ligi sisi. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 3.
Tarehe 3. Msimamo wa ligi unasemaje?
Simba yupo kileleni.
Ah, sawa. Kwa siasa ndugu zetu hatuwawezi kwa kweli. Porojo tu kwa kuongea wangechukua ubingwa wa Afrika sasa hivi.
Hawawezi.
Washamwambia tayari, washapiga ujue mahesabu yao ya vidole, washamwambia raundi ya kwanza ikiisha ligi kuu tupo kileleni, katushikia nafasi yetu. Sasa hivi washabadilisha maneno. Tukikutana yenyewe kwa yenyewe tutakaa kileleni. Kwa msimu huu. Hii pointi moja wanaiona ndogo. Tulichofanya si kama tumeweka super glue.
Mmeweka kama
Super glue afu tukabandika hivi. Yaani ukitoa, yani Simba umtoe pale, labda utoe na nyama hiyo ndio unamtoa Simba. Sikiliza.
mmeacha kujenga timu.
Nafuu ya Yanga.
Mmeacha kujenga timu sasa.
Simba inajengwa huku tunapambana. Wewe ushawahi kuona mtu huku anajenga huku anaishi kwenye nyumba? Ya nyumba inajengwa mtu huku anaishi, ndio sisi.
Tushaona hiyo.
Tunajenga timu tunapambana na ubingwa tunautaka. Tunajenga timu na ubingwa tunautaka. Ubaya Ubwela part 1 imeisha. Hii Ubaya Ubwela part 2. Ubaya Ubwela unstoppable gusa unase. Ubaya Ubwela unstoppable gusa unase. Yaani tunapiga drafting football, ukija kichwa kichwa super, unakula super.
Drafting football ipoje?
Hatari. Wamoni Fadlu anachokifanya. Ujue watu wengi mpira hawajui. Sasa hivi mpira ushabadilika, modern football. Namba 9 sio kazi yake moja tu kwa ajili ya kufueli asimame. Namba 9 anatumika kwa kazi nyingi. Ndio maana Simba unaweza kuna mechi tunamtumia Atema, kuna mechi tunamtumia Mkwala. Kila mechi, kila namba 9 ana kazi yake kutokana na uhitaji wa nini wa timu. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi duniani hata watu wanaongoza kwa magoli mawinga au namba 10. Kwa hiyo mfumo wa mpira ushabadilika. Ndio maana Fadlu sasa hivi kaja kisasa. Unaweza ukashangaa mechi hii anakuja na kiungo namba 10 huyu, mechi hii anakuja na huyu, mechi hii anakuja na huyu. Ile Simba ya msimu huu hakuna mchezaji mbaya. Mchezaji mbaya ni mmoja tu, Ahmed Ally peke yake, kwa sababu hachezi. Ndio mchezaji Ahmed Ally ndio mchezaji mbaya.
Mbaya.
Ile Simba, narudia tena, ndio kocha ya Simba Fadlu, nicheze dabi Simba na Yanga. Yaani tunacheza dabi Simba na Yanga. Fadlu anafumba macho anarusha jezi.
Simba na Yanga.
Dabi!
Nipo na ndugu yangu hapa.
Na kwambiaje dabi?
Kwake.
Fadlu anafumba macho anarusha jezi. Hata akitaka jezi Mangungu anacheza na hatoki hapa.
Hizo dharau.
Dharau wapi?
Hizo dharau.
Kile kikosi bilioni 8.5, kile kikosi B 8.5 ndio kikosi pekee chenye thamani barani Afrika.
Mzee anaondoka, mzee anaondoka.
Sio anaondoka. Msababishe. Feitoto sasa amemshindwa.
Sasa Feitoto utamweza kaka?
Shughuli ishaisha, wewe unajua nini tuulize sasa. Shughuli imeisha, wewe kweli bwana anatambulishwa.
Feitoto
Mimi sinakwambiaga mimi hapa Mo hapa. Mimi nishakwambiaga jambo nikafeli. Nikakwambia mkazo shughuli imeisha. Mkamnabisha nyinyi.
Sasa kwa mkazo inawezekana, ila kwa Mo inaonekana kuwa jambo
Akishindikani kitu chini ya Mo akiwepo. Kama tumeweza kumnunua Bernard Morrison ndani ya Yanga tumshinde Feitoto. Kama tumeweza kumnunua Bernard Morrison BM3 Yanga tumemnunua na kamuuza hadi GSM tumshinde Feitoto Azam. Nikukumbusha tukio. Nikukumbusha tukio. Bakhresa Simba ikifanya vibaya halali. Kuna msimu tulichukua injini ya Azam tukaleta Simba kama unakumbuka. Injini ya Azam tulileta Simba. Manula, Kapombe wote wakaja Simba. Sembuse Feitoto.
Kwa hilo ndo mnalojivunia kwamba
Sasa tunajivunia sisi tukitaka jambo letu alishindikaniki. Tukiamua Simba tukiamua jambo letu alishindikaniki. Na msimu tumeamua tunataka ubingwa, hakuna mtu akuzuia.
Kumbe mmeamua ubingwa mnautaka.
Tumeamua, ndio maana tukasema ubaya ubwela unstoppable.
Hem, tuangalie sasa kwa upande wa michuano ya kimataifa. Umetoka uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ya mwisho dhidi ya CS Sfaxien kwa furaha kubwa sana dakika za jioni. Natamani kusikia kutoka kwako binafsi ya timu pengine matarajio yako ni yapi?
Sisi michuano ya CAF hii kama ibada tu. Yaani ni lazima twende. Simba kwenda sio hiari. Hata na ndugu zetu, hawa ndugu zetu hawa kwenda wanabahati. Sisi ni lazima kama ibada. Kwa sababu tunajua tekniki za CAF. Ndugu Zetu kitu ambacho hakijui tekniki za kafu hazijui. Ni mwiko kufungwa hapa kwa Mkapa ili uende hii michuano. Mwiko kupoteza hapa. Ukishapoteza hapo tayari uende. Narudia, mwiko.
Hamjawahi kupoteza hapa.
Simba tulipoteza na tukatoka.
Simba haijawahi kupoteza.
Hatujafungwa na Galaxy hapa.
Mlifungwa.
Tulienda tulibaki.
Mlibaki.
Umeona? Hajamfunga Galaxy kwao. Tulimfunga kwao 2-1.
Kwani Raja kukufunga wewe?
Narudia tena.
Raja kukufunga.
Narudia tena. Mwiko kufungwa hapa.
Raja Athletics Club ishakufunga.
Hapa kufungwa mwiko, ikauli ishike.
Sasa mwiko ni baada ya Young Africans kufungwa.
Yanga sikapigwa hapa. Kesho sanapigwa. Ataenda wapi?
Uhakika wa kupigwa na
Kesho anapigwa Yanga, hawezi kutoka. Yanga hapa hawezi kutoka. Wamewatisha Wakongo, Wakongo haishi, nchi yetu si amani. Nchi ya amani, hakuna shida. Na kama uwanja mazoezi tunawapa wa Bunju waje Bunju. Kesho Yanga hatoki, anakufa goli nyingi.
Kwa nini Simba umpe nafasi Young Africans na yeye yuko nyumbani?
Kwa sababu Yanga imedecline performance, Yanga ana performance sasa hivi. Wachezaji wengi sasa hivi uwezo umeshuka. Ukitaka kuamini uwezo umeshuka, mechi tatu ana pointi 1. Kwa nini uamini mpira? Si unaamini mpira si mahesabu. Mechi tatu na pointi 1 kwa mahesabu ya kawaida unaenda.
Lakini Mandala wamerudi hapa, wamecheza mechi zao za ligi, umeona 3, 4, wamemaliza na bao 5. Energy ambayo wameipata kwa upande wa ligi kuu soka ndio ambayo wanainuka nayo kwenda katika klabu bingwa, na huioni nafasi ya wao kufanya vizuri dhidi ya TP.
Michuano hii ina utofauti mkubwa sana. Hii ya ligi kuu michuano ya kwetu kule tekniki fundisha. Hii michuano ina utofauti, usifanisha ligi kuu na tekniki football, ndio. Huku kacheza mechi tatu ana pointi 1. Mahesabu ya kawaida, wewe mtu wa mpira, wewe mwandishi unajua mpira, acheni siasa kwenye mpira. Mechi tatu na pointi 1 uende wapi? Yaani Yanga ili aende ombe watu wafungwe. Yaani yeye ili aende, yeye ashinde watu wafungwe. Kwa hiyo yeye kazi yake kushinda watu wafungwe. Huo mpira leo. Yaani ashinde watu wafungwe. Wewe ushawahi kuona wapi?
Msimu juzi, mimi naomba nikukumbushe msimu unakwenda kucheza na Vipers. Eneo ambalo wewe ndio unakwenda kuchukua matumaini ya alama 3 baada ya kufungwa nyingi hapa nyumbani.
Ndio.
Uliweza vipi kupita hatua ya robo finali na yeye kwa nini umzuie kupita kwenda hatua ya robo finali?
Kitu kizuri umeniuliza. Kitu kizuri sana. Ukipigwa mechi mbili au umepoteza pointi 6 kwenye kundi, utakao mtafute Kibonde upate pointi 6 kwake. Ambao Kibonde alikuwa TP Mazembe. Kwake kaenda kufanya nini kule Yanga? Hapa hata akishinda na wana pointi ngapi? 4. Simba alifanyaje kwa Vipers? Nijibu wewe.
Alipata alama 5 nyumbani.
Kule na huku. Ndio maana Simba alipita, alipoona kundi kwake gumu kapigwa, akampiga Vipers nyumbani na ugenini. Yanga itakuwa mpige Mazembe kule na hapa. Kule unasaje kumpiga hapo upite ndio wapi mpira leo.
Kwa hiyo Simba alianza kupigiwa wapi huo msimu wa Vipers?
Simba sawa alipigwa hapa, akatafuta Kibonde wakumpiga nyumbani na ugenini hapa Vipers. Yanga kweli alifungwa mechi ya kwanza hapa, alitaka akapate pointi 3 Kongo na hapa. Kwa hiyo kule Kongo kaenda kapoteza, kasare hapa anakuja hata akishinda na bwana pointi 4. 3, yani hapa akishinda na bwana 3 na ile moja na bwana pointi ngapi? Pointi 4, mwenzake na bwana pointi ngapi? Kwa hiyo Yanga kesho akishinda, yule naye akija akishinda, yule akishinda.
Eh bana, ngoja mimi nimeumia mwananchi bwana. Huwezi ukatamba hivi mwananchi naye. Mimi ndugu yangu naomba unikumbushe jina.
Mimi naitwa Yazidi, Anko Yazidi, Anko Yazidi naitwa.
Nani?
Anko Yazidi.
Anko Yazidi. Sasa anko, huyu jamaa anazungumza sana bana hapa. Anafikia sehemu bana kama vile anawavua nguo Young Africans kwa TP Mazembe. Hebu wewe tuambie bana, unajionaje Young Africans mechi ambazo wameshinda ndani, lakini katika mchezo wa kesho wanakwendea vipi ili waweze kupata matokeo ya alama 3?
Huyu shabiki wa Simba ni Simba Sports Club. Ni Simba Sports Club nani Modern Taarab. Simba Sports Club Modern Taarab. Ndio hao wakina Ahmed Ally.
Ah. Wao wanaingia kwenye modern, sio football.
Wana yani taarabu, yani wanapenda penda kuimba vitu ambavyo sio asilia. Na taarabu huwa ni vitu ambavyo sio asilia.
Okay.
Sasa mimi nataka nimwambie kitu kimoja, namkumbusha. Huwa sisi tulifungwa na tulidraw hapa na nani na Al Hilal ya Misri. Sawa, goli 1 na 1-1. Tukaenda nani huko nani tukaenda nani hapa Algeria, tukapigwa 3.
Belouizdad.
Sawa. Tulipopigwa 3 tukaenda Medeama kwa draw, tukapata pointi 2.
Nenda na Medeama.
Au sio?
Hesabu hizo na sio vizuri hapo.
Namkumbusha, ndio maana namwambia modern taarab. Unaona? Kwa hiyo sisi tumefungwa mechi 2.
Wamedraw mechi moja tena ugenini.
Na mechi ya kwanza ilikuwa ni ya Young Africans kwa Belouizdad ambapo walianza kwa kupoteza mabao 3 na alama 3 akazipoteza.
Sasa na bao tatu bila bila. Kwa hiyo mimi nasema huu Modern Taarab atulie kwanza, namkumbusha kwanza. Sasa mimi nampigia hesabu, kama Simba anapita kwenye shirikisho, Yanga anashindwaje kupita? Yaani Simba kama hajapita na Yanga hatopita.
Anko Zaidi una vitu.
Simba akipita na mimi napita, lakini Simba asipopita mimi bado naendelea kupita kwa hii point moja.
Hii
Hii point moja, yeye anajiona na sita, mimi hii moja nasonga mbele.
sasa umetukumbusha vizuri kwamba Young Africans mpaka anakuja kupata matokeo kuduisha alama 3, aliokota alama 2, sare ya Medeama, sare ya Al Ahly hapa nyumbani ambapo walisare pia.
Sasa sikiliza, na ukumbusha Elilali.
Sasa ugumu hapo nauonea wapi kwa hii alama moja ambayo ipo? Kweli ni ndoto ambazo zinaweza kutimia au ni ndoto za Alinaji?
Nakumbuka kwa sababu kipindi kile mpaka napata hii draw performance yangu ilikuwa nzuri sana kabisa, lakini hizi mechi nilizofungwa nilikuwa kidogo nina mashaka na kocha wangu, kwa sababu Miguel Gamondi yeye ndiye aliwafanya wachezaji washuke viwango baada ya kuwa na maelezo kutoka kwa Mo.
Bora bora bora. Yaani Miguel Gamondi.
Ubaya Ubwela ilitembea hivyo, umesikia?
Yaani iliwaingia
Ilituingia na ikapita kwa Gamondi na Gamondi akaamua baada ya timu kuwa inafanya vibaya na taarifa Yanga wanazo, akamfuata Gamondi, bwana, timu yetu inashuka kiwango vipi?
ubaya ubwela.
Anasema timu imechoka. Timu imechoka.
Gamondi huyu bwana.
Sasa inachoka vipi?
Na inatakiwa ikacheze michezo ya kimataifa.
Na hii inahitaji michezo ya kimataifa na tumecheza pre-season South Africa. Inakuwaje sasa? Anasema imechoka. Bao Bwera huyo yeye analo lake. Yanga akamfuatilia Gamondi. Au sio?
Wakabaini.
Ehe, likajulikana kuwa analipwa mshahara na Mo kidesign kwa ajili ya kuihujumu Yanga. Umeelewa? Umeelewa? Basi tukatulia. Baada ya kutulia wakampata Hamisa Mobetto, au sio? Wakamrushia majini bila Hamisa Mobetto kuelewa. Akikutana na Azizi, yale manuizi yarudi kwa Azizi, yale majini yale aliyorushwa Mobeto yamwingia Azizi.
Yamwingia Kwa hiyo hata Hamisa
Hiyo ni ubaya ubwela,
ikafanya kazi.
ikafanya kazi. Unaona, huu mchezo sisi tukaushukia, tukajua viongozi wetu kwa sababu wana mbinu, wakina injinia wakatembea kuangalia nini kinasumbua.
Ukajua hizo mbinu zinatumikaje.
Mara ya pili tunafungwa na hawa nani hawa nani hawa Tabora.
Tabora au nani?
Gamondi, hatukuelewi, njoo utuambie kinachopungua. Usajili wewe ndio ulitufanya sisi tufanye usajili, au sio? Lakini unatuambia mabeki hauna, wakati mabeki sisi tunao. Kwa nini? Akaambia timu imechoka. Wakamwambia bwana, wewe umeshatuhujumu na clip tunayo, tunakuonyesha ushahidi huo hapo, unaongea na bosi wako Mwindi Mo, au sio? Sasa terminate mkataba, tuachane salama. Kama utaki, sisi tutakulipa na tunamwaga hadharani mabaya yako. Kama unataka tunakusikiliza wewe. Akasema bwana, ni Mo na hakuna kocha ambaye ameshaondoka Yanga bila kulaumu Yanga. Wote tuliokaa nao vizuri, lakini Gamondi kamlaumu nani? Hajamlaumu mtu.
Mbona Nabi kocha amelaumu?
Na Nabi hajalaumiwa. Unaona, Nabi tulienda naye wewe mwenyewe kanani, lakini huyu katimuliwa. Nabi alimaliza mkataba, huyu hakumaliza mkataba. Unaona, sasa hivi kaja Musa Atia, twende sebleni kwao, au sio? Sasa Simba ameanza kuitisha na vikao, mpango wetu umeharibika. Leo Aziz Ki ndiye anagonga miamba kama ana akili nzuri, na taarifa tulizozipata anahitaji dua mechi ile na nani na tulipocheza na ile mechi na Fountain Gate, mtu wetu alituambia dogo bado anawasha inasumbua, anahitaji dua nyingi. Sasa mechi na TP Mazembe utamuona huyu jamaa nusu.
Dua imesomwa.
Kwanza mimi nashukuru Yanga kupata ubaya ubwela, yaani sindano imewaingia. Yaani unapoandaa bomu natakiwa nimpate mpinzani. Tuliposema ubaya ubwela tujajiandalia sisi, tulimwandalia nani? Mpinzani. Na uzuri anakiri mwenyewe kwamba tulitumia watu wao kuonyesha ubaya ubwela, na cha kumsaidia sio yule kocha tu, mpaka viongozi, mpaka wasemaji. Cha kumsaidia huyu Sio kocha kama ajui ubaya ubwela tulianza kwa kumchukua Bernard Morrison. Nakuuliza Jeff, kitu rahisi. Bernard Morrison hajasainisha Yanga mikataba kwa miaka 2.
Ilikuwa ni mgogoro ule.
Sio mgogoro, acha siasa. Bernard amekuja Yanga na mkataba miezi 6, wanaboresha mkataba wa miaka 2, kila mtu anauona. Pale kwenye peji Yanga umepostiwa mwezi mmoja anatambulishwa Simba. Tulianza ubaya ubwela pale. Sio yule, sio kocha, injinia kabeba ubaya ubwela wetu. Ally Kamwe ana ubaya ubwela wetu. Si kuna watu tunafanya kama remote, kama hujui tunakupa. Hiyo Yanga unaiona yote. Yote Yanga unaiona, yani ngazi za juu Yanga yote Simba mdogo wangu. Ubaya ubwela utawatafuna. Yanga amebadilisha maneno mangapi Yanga? Walikuja uogopi wamefeli. Sasa wamekuja nini? Neno moja tu nchi nzima dunia nzima. Ubaya ubwela. Man City wanatumia ubaya ubwela. Wewe nani ubishi? Wanatumia ubaya ubwela. Huu wewe nani ubishi? Ubaya ubwela imeingia ni sindano ya dunia nzima na bado itawatafuna. Tunaonyesha ubaya ubwela kesho. Kesho ubaya ubwela utaona mwingine kesho. Utasikia tena ubaya ubwela tumeuona, kesho mtauona. Kama ameweza kusema Waarabu. Hujaona Waarabu kwa Mkapa wanaonyesha muda hivi? Hajampiga refa Waarabu. Kama Waarabu ubaya ubwela umewapata sembuse nyinyi. Waarabu wamekimbia taifa.
Sasa hii Yanga ubaya ubwela unahusika vipi?
Sisi si mwenyewe kakiri, si mwenyewe kasema. Kasema wao wamemtumia kocha, wamemtumia Simobeto, si kasema au sio huyu? Sisi tumetengeneza ubaya ubwela kama bomu na bado nitawatafuna. Hii ubaya ubwela part 2 inakuja hii, mtasema mpaka rais wa nchi Simba. Ubaya ubwela part 2 rais wa nchi atasema Simba. Bomu tuliloliandaa msimu huu ujao. Kazi wanayo, wakigusa wananasa, wakiingiza mguu tunaingiza, wakitoa tunatoa. Popote walipo. KMC wenyewe tushagaili hatuhami KMC. Hatuhami KMC, kazi wanayo. Kazi wanayo, tumewekea mitego kila sehemu. Au msimu kazi wanao. Jeff, mpira wa Tanzania unatakiwa uwe na vitu vingi uvifanye ili uchukue ubingwa. Hawa hapa kuna vitu wanasema wanatufanyia sisi msimu waliochukua ubingwa, hatukuamua kutaka ubingwa, lakini ubingwa msimu tumeuamulia. Tumeuvulia nguo, tumeutaka ubingwa. Na ndio maana pointi moja unaiona ndogo, ni pointi kubwa sana, huwezi kumtoa Simba kileleni. Wachague mawili. Wachague mangapi? Mawili. Wamwache Simba achukue ubingwa na pointi moja au wadrop zaidi pointi kushuka chini. Yaani wachague vitu hivyo, sio kumshusha Simba. Wamwache Simba achukue ubingwa na pointi yake moja hiyo hiyo, au wazidi kudrop. Wanapozidi kushindana na Simba ndio wanapozidi kwa nini kudrop. Yaani kwa nusura yao wamwache Simba na pointi yake moja. Wakishindana wanazidi kushuka. Huu msimu.
Yazidi yangu, hebu tumalize ndugu yangu, maneno ya Mandala hayaishi. Kesho unawaambia nini mashabiki wa Young Africans? Game ya Klabu Bingwa iko hapo tu Mkapa, kutoka hapa kufika hapo ni shilingi 500 tu hapa Kariakoo, na sidhani kama kuna eneo ambalo lipo Dar es Salaam nauli yake itavuka 10,000 kama utatumia pikipiki badala yake upande gari.
Mimi ninachowaambia Yanga wajiamini, waende uwanjani, au sio? Wakashangilie timu yetu, au sio? Na uhakika wa ushindi asilimia kubwa. Sisi tunachotaka goli hili moja, tutakuwa tuna ubishani na nani? Na TP Mazembe. Unaona, kwa sababu TP Mazembe si hajatufunga, tumetoa naye. Sasa tunahitaji tufunge ili huyu SM aje akija tumfunge hizi, kwa hatuna ubishani naye, au sio? Tukisha tatu, yes, akifunga 2-0, si inabidi tumfunge 3-0.
Yaani nataka mlipize yale ya Belouizdad 4.
Kwa sababu yule tulipomfunga 4 na ligi ikawa imeisha, tulienda Misri kurelax, au sio? Na El Hilal. Sasa ninachowaambia mashabiki wa Yanga, twende uwanjani tukaisapoti timu, kwa sababu kuna wengine function timu yao imefungwa mashabiki. Sasa wale wamenunua tiketi kwenye mitandao wamemaliza. Sasa sisi Yanga haijafungiwa, twende uwanjani tuonyeshe kuwa sisi ni mahodari wa kupenda nini timu yetu. Na TP Mazembe sio kusema iko peke yake kama timu zingine. TP Mazembe ina mashabiki ambao tunaishi nao hapa, au sio? Sasa kama tunaishi nao hapa, tutakuja kuuzia tusiende uwanjani, alafu wae majirani zetu wanaenda kujaa pale.
Ndio wakati
Kwa hiyo hata tukiwafunga goli moja, ile hamasa ya kuongezea jingine hakuna. Gusa twende kwao itakuwa hakuna. Sasa nasema Yanga twende uwanjani tukaishangilie timu yetu. Ila namwambia usajili wa nani wa Mpanzu hana alichokionyesha mpaka sasa hivi. Kwa sababu angalia Mayele tulipomleta. Mechi ya kwanza tunacheza na Simba akascore goli.
Au sio? Huyu Mpanzu kacheza mechi hizi, assist yana. Au sio? Goli yana. Wewe unajipa matumaini ya Mpanzu yako wapi? Alafu unajipa matumaini ya Faisal Salum. Kwani hamjui kuwa Yanga waliweka mkataba na Azam? Faisal Salum haruhusiwi kwenda timu yoyote hapa Tanzania. Au sio? Zaidi zaidi hasa wenye tamaa naye ni Simba. Au sio? Mpaka amalize mkataba na Azam miaka hii mitatu. Sasa kama Simba wao wanasema hakuna mkataba kama huo, si wanamtaka wakavunje, au sio? Sasa sisi tuandamishe Azam hadi mahakamani, au sio? Kwa hiyo mimi ninachomwambia nani Faisali wasahau. Na Faisali kabisa kujua huo mkataba upo, alisema Tanzania sihitaji tena kuchezea timu nyingine, nishapata mafanikio, nataka kutoka zangu nje. Kama sio nje, basi namaliza mkataba wangu na Azam.
Sawa.
Kwa hiyo
Muda unatutupa mkono. Mandala, kwako kwa kumalizia, Simba tarehe 5 lipo nalo la kuzungumza kwa dakika chache.
Si ushindi tu, si ushindi. Yaani ushindi ni lazima. Yaani si kila mechi kwetu fainali. Si ni ushindi, tunataka ushindi. Game nataka tuwaonyeshe hawa, kwa sababu hawa hii michuano wanaifanyia walipata funzo kucheza fainali. Hii michuano wanajua. Nataka tuwaonyeshe kwamba michuano ina wenyewe. Si shida yetu ni kushinda. Tunacheza zetu, tunacheza zao. Zetu tunacheza, zao tunacheza. Kule sisi kesho tunacheza ya kwangu, siku tunacheza ya kwetu. Basi.
Mimi nikushukuru sana Mandala kutokea hapa Kariakoo. Sisi hatuna tena la ziada, nikutakia tu siku njema.